Yule jamaa anashusha kioo, nikawa nimepigwa na butwa, kwa sababu sikutegemea kukutana na mtu kama yule. Alikuwa ni rafiki yangu yule ambaye nilikuwa nimeenda naye kule kwa yule mganga. Unaona? Kila akinishtua sielewi nini anachoniongelesha. Mwisho wa siku akawa amenipiga. Yaani amenipiga tu kibao cha mkono, unaona? Ili nishtuke kwenye, yani siamini kile kitu ambacho nachokuja kukutana nacho. Unaona, kwa sababu gari aliyokuwa nayo na maisha aliyokuwa nayo tofauti tofauti. Unaona? Mwisho wa siku akawa ameniambia, ndugu yangu upo? Nikamwambia mimi nipo bwana. Hivi kweli sasa hivi umeamua kuuza mitumba? Nikamwambia ndo maisha niliojichagulia. Ikabidi sasa niingiwe tu na ule moyo wa kijasiri wa kuto kumuogopa yani. Unaona, kwa sababu naye alionyesha njia yani ya kunishobokea sana kwa wingi, unaona. Nikawa naamini kwamba sasa hivi labda amebadilika, hataweza kuwa na moyo ule wa kusema mimi anichukie nini. Unaona, japokuwa siri zake nyingi nilikuwa nazijua. Basi akaniambia ingia kwenye gari. Nikamwambia hamna, kwa sasa hivi nipo round hivi nafanya kazi, unaona. Akaniambia basi sawa, haina shida. Akawa amenipa business card, unaona bwana. Akawa ameniachia na pesa kama 300,000 hivi. Nikamuuliza mshikaji, hizi zote za nini? Unaona? Akaniambia hamna, wewe chukua tu, alafu ukipata nafasi siku utafanyaje? Utanitafuta, unaona? Poa poa. Sasa nimefanya zile biashara. Huyu rafiki yangu sasa nilokuwa nakaa naye, bahati mbaya bahati nzuri akawa amefiwa na mama yake. Akawa akasafiri, unaona? Kwa kule ghetto akawa ameniacha mimi, unaona? Kwa maisha yale nilokuwa naenda nayo, japokuwa jamaa alikuwa analipa kodi ya muda mrefu, alikuwa analipa kodi ya mwaka mzima ili asisumbuliwe na mwenye nyumba, unaona? Siku hiyo katika kurupushani kurupushani, sijui nilikuwa natafuta nini, unaona? Kuna suruali niliichukua, baada ya kuikunguta hivi ikatoka ile business card. Yeah. Baada ya kutoka ile business card, katika kuiangalia nikakuta ni namba ya yule mshikaji. Baada ya kumtafuta akawa amenielekeza maeneo anayoishi, unaona? Sawa, alivyonielekeza nikawa nimepanda gari, nikawa nimefika hadi lile eneo. Nikampigia simu, bwana nimeshafika, nipo hapa kituoni. Akanambia sawa, nakuja kukufuata. Unaona? Wakati ukija kuangalia hiyo sehemu ambayo kituo kilipo na sehemu anayoishi yeye sio mbali, ni sehemu tu ya dakika 5 kwa kutembea au dakika 10. Lakini yeye alikuwa anawasha gari anakuja hadi pale mimi nilipo. Anakuja kunichukua na gari. Baada ya kufika pale kwake, ukiangalia mazingira pale uwani, yani ameweka magari ya kila aina ambayo unayoyafahamu wewe. Unaona? Mwisho wa siku mshikaji akaniambia, bwana hapa ndo kwangu, unaona? Alikuwa anaishi maeneo ya Mbezi Beach. Unaona? Kwa baada ya kufika pale ndani, mazingira yale niliyokuta ni mazingira fulani ya kifahari yani. Unaona? Na ufahari wake yani sio ufahari wa kijinga jinga, yani ufahari mkubwa. Basi akawa amenikaribisha ndani kabisa, unaona? Baada ya kunikaribisha kule ndani, nikawa nimeingia ndani, tumekaa, akaniletea juisi, nimekunywa, unaona bwana, tukaanza kupiga story. Akaniuliza vipi lakini maisha unayonaje? Nikamwambia bwana maisha kama ulivyonikuta nayo na kama unaona nayo. Akaniambia sawa, haina shida, kwa sababu yeye anajua kule mimi nilikimbia na anajua akiniambia tena ile issue itakuwa ni ngumu. Baada ya pale ya kuniambia bwana maisha ukiona magumu kama vipi unaweza ukaja kuishi hapa. Mimi nikamwambia maisha kwangu ni magumu, kwa haina haja ya kusema nikishayaona, acha tu niendelee kuishi hapa kwa kipindi hiki. Akaniambia sawa, haina shida. Tukaanza kuishi pamoja. Kwa nimekaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Na nikawa naona tu ananiletea mazingira fulani hivi ya kuchangamkiana nini fresh, unaona? Hakuanza kuonesha ule utofauti wowote, unaona? Tukawa tumeishiishi. Sasa nikawa nahisi kitu fulani hivi, nakuwa kama na machale fulani hivi, unaona bwana? Nahisi kama mshikaji anaweza akanifanyia jambo lolote lile, unaona?
Nikawa naendelea kuishi hivyo kwa sababu hata chumbani kwake nilikuwa siingii, unaona bwana. Alikuwa aniruhusu niingie chumbani kwake kama na shida na kitu, unaona, nisiingie chumbani kwake. Unaona, kama na shida na tatizo lolote nimtumie message, unaona bwana, muda wowote ataiona, au la sivyo nimgongee tu alafu yeye atatoka. Lakini sio mimi kuingia chumbani kwake au kuangalia mandhari ya chumba chake. Unaona? Kawa sawa, nikawa naishi naye hivyo, unaona. Kwa sasa kuna siku nipo chumbani, unaona, baada ya yale magutu niliokuwa na shtuka shtuka, unaona, nipo chumbani siku hiyo nikawa nimetoka zangu hivi naelekea sebleni. Nikawa nimemkuta yeye anaongea na simu. Sasa ile simu, kitu kilichokuwa kinaongeleka pale kwenye simu, kile kitu kilikuwa kinaniashiria mimi kabisa. Unaona, kumbe alikuwa anaongea na yule mzee kule, yule mtaalamu wa kule. Akawa anamwambia bwana, yule mtu nipo naye hapa naishi naye. Unaona? Kwa sasa tunafanyaje? Unaona? Akawa anaitika, kwa inabidi nifanye hivyo ili utajiri wangu ukao, ili uzidi kuongezeka, si ndio? Sababu yeye alikuwa amekaa kwenye sofa anaangalia hivi, yani anaangalia hivi kama mimi na wewe tunavyoangaliana. Unaona bwana? Mimi niko nyuma yake, unaona? Kwa babu nikifanya hivyo utajiri wangu utaongezeka, utakuwa zaidi ya mara mbili ya hapa, si ndio? Akamwambia sasa alivyokuwa anaitikia kule nikawa najua kabisa babu na yeye anamsupport hivyo. Unaona bwana? Kwa mwisho wa siku baada ya kumaliza kuongea na simu, ila anageuka hivi ndo anakutana na mimi uso kwa uso. Kaanza kushtuka, vipi bwana, sijui nini, unaona? Nikamwambia ni kawaida tu, vipi, fresh fresh. Nikamwambia poa basi, haina noma, mimi subiri nifike hapo dukani, kuna kitu naenda kununua, unaona? Akanambia poa, haina noma, hela itatosha lakini. Nikamwambia itatosha, unaona? Fresh basi, wewe nenda, afuke wahi kurudi, inabidi tutoke hivi, kuna sehemu twende. Mimi nikaondoka zangu. Nilivyoondoka zangu, akili ilionikuta pale ikabidi nikimbie moja kwa moja niende wapi? Sudani. Unaona? Niende nikakate tiketi pale kwa ajili ya kusafiri Temeke. Kuna sehemu inaitwa Sudani. Unaona? Nilivyofika pale ikabidi nikate tiketi kwenda Mtwara. Unaona? Nilivyofika Mtwara asubuhi yake sasa baada ya safari, nilivyofika Mtwara nikawa nimefikia pale stendi, sina ndugu. Unaona bwana? Nikawa maisha yangu ni kulala stendi, kuamkia stendi, unaona bwana. Nilikimbia baada ya kuona mazingira yale kwamba issue aliyokuwa nayo ni issue ya kuniua tena mimi ili aongeze utajiri wake. Nikaona hapana, swala hili halitawezekana. Nimekimbia kwa babu, unaona bwana. Hapa tena inahitajika niwe hivi. Nilifikiri labda atanisaidia, yani ameamua tu kunisaidia kwa moyo mmoja, kumbe anania tena kunitoa tena mimi kafara ili azidi kunufaika kupitia mgongo wangu mimi. Swala hili haliwezekani. Pale stendi nilikaa zaidi ya siku 4 au 5 napiga debe. Nilipofika sasa baada ya siku ya kwanza ya pili, unaona, nikawa nimeunga urafiki na wale watu wa pale. Unaona, nikawa napiga debe sasa kwenye yale mabasi, unaona bwana, labda kuna gari ya mzigo iliyoingia pale stendi, unaona, naenda nashusha ili mradi nipate nini? Pesa ya kupata kula yani, unaona. Baada ya zile siku sasa nilivyoishi pale, siku hiyo kwenye mida ya saa tatu tatu hivi inaelekea kwenye saa 4 usiku, unaona, kuna gari inaingia pale, gari moja kali sana ikapaki. Ilivyopaki akashuka huyo jamaa. Kabla ya muda wangu mimi wa kulala, maana nilikuwa natega muda wangu wa kulala, yani ikifika saa 5 hivi ndo mimi naweza nikaanza kupata usingizi, yani navizia zile gari za usiku zinazoingia. Mshikaji alivyoniona akaja hadi pale eneo alilopaki gari na ni kizingiti hiki ambacho nilichokuwa natumia kulalia. Akaja akaniuliza, "Wewe unaitwa nani?" Nikamtajia jina. Unaona? Akaniambia, kwa sababu leo sio mara yangu ya kwanza wala sio mara yangu ya pili kukuona. Unaona? Mimi nilikuwa simjui. Sijawahi kumuona na sijawahi kuongea naye. Unaona? Kila siku nakuona unalala hapa. Unatokea wapi? Nikamuelekeza. Akaniambia, sawa, haina shida. Ila kuna kazi nataka nikupe sasa hivi. Kuna gari inaingia hapa. Kuna vitu inabidi unishushie. Ila hivyo vitu vinaingia kwenye supermarket ile pale. Sawa? Sawa. Ilikuwa ni maeneo ya karibu kwa sababu iko kizingiti nilichokuwa nalalia mimi na hiyo supermarket maeneo iliyokuwepo sio mbali. Unaona bwana? Nikamwambia sawa, haina shida. Kweli tukakaa, baada ya dakika 15 ile gari ndo inaingia pale.
Ilivyoingia wakapatikana na vijana wawili watatu pale ambao mimi nilikuwa nafahamiana nao baada ya kuwa napiga nao debe kwenye hizo gari. Tukawa tunasaidiana kushusha pale, tumepiga ile kazi nini, tumemaliza hapo. Yule jamaa akatoa hela akatugea. Unaona? Ila cha ajabu sasa, baada ya kutoa pesa alivyotugea, kuna pesa nyingine ambayo ilizidishwa upande wangu tofauti na wenzangu. Alitugea yeye mwenyewe kwa sababu alituuliza ni kiasi gani, tukamtajia thamani ya ile kazi. Unaona bwana, hakutaka tuongee kupunguza bei wala kuongeza. Baada ya hapo akatugea zile hela, kila mtu kiasi ambacho anachohitajika kupata, unaona. Lakini kwangu mimi ile pesa iliongezwa. Akaniambia, bwana, mimi na wewe tutatafutana kesho asubuhi au kesho jioni nitakuona. Sawa sawa. Akaondoka. Unaona? Alivyoondoka ile siku ambayo alioniambia atanitafuta, hakuwahi kunitafuta. Unaona bwana, akaja kunitafuta siku ya tatu yake kwenye mida ya saa 7 mchana hivi. Ndo naona kuna mtu alimwagiza akaja kunishtua eneo nilokuwepo, kwa sababu nilikuwa kwenye basi fulani hivi. Nilikuwa nimeegemea pale, lakini sikuwa sipo sawa siku hiyo. Unaona? Akamuelekeza, unamuona yule? Nenda kaniitie. Kwa sababu leo naona kama simuelewielewi tofauti na nilivyomzoea. Alivyokuja kuniita yule mtu, nikawa nimeenda hadi pale. Nilipofika pale akaniambia, mimi ndo nilokuita. Una kazi gani sasa hivi? Nikamwambia sina kazi yoyote, ndo maana nilikuwa nimekaa pale. Akaniambia okay, sawa. Ila mimi nahitaji nikupe kazi. Na hii kazi utakuwa unaifanya kila siku. Unaona? Ina maana kwenye habari za magari tena inabidi utoke kule. Na nitakuwa nakulipa pesa yako. Unaona? Kwa kila siku nitakuwa nakupa pesa ya kula, unaona bwana? Na nitakuwa nakulipa kila mwisho wa mwezi. Unaona bwana? Na sehemu ya kulala utafanyaje? Nitakupa. Utakuwa unalala tena stand. Mimi nikamkubalia, nikaona kama ni moja ya msaada kwangu. Akaniambia hii kazi utaanza kesho. Kweli Mungu akajalia, kesho yake nilivyoamka nikawa nimeanza kufanya kazi ya usafi hapo hapo stendi kwenye supermarket yake. Unaona? Nikawa nafanya usafi na kupanga panga vitu, unaona, mule ndani. Maisha yakawa yameenda hivyo sasa, yani nafanya kazi kwake na ananilipa. Usafi na kupanga tu vitu, yani kupanga panga tu bidhaa nini, unaona? Basi maisha yakawa yameenda hivyo yani, unaona? Kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, mimi na yule jamaa tukawa tunazidi kuzoeana, unaona bwana? Na akawa ananiambia tatizo lolote, ukipata tatizo lolote niambie, mimi nitafanyaje? Nitakusaidia. Unaona? Kwa miaka ikawa imezidi kufanyaje? Kukatika, unaona? Mazoea tukawa tunazoeana zaidi. Sasa ikawa tena mimi sio mfanyaji usafi. Unaona? Nikawa accountant sasa, ambayo ninaojua mauzo yako vipi, pesa imeingia shingapi, unaona bwana, wafanyakazi inabidi walipwe vipi, unaona? Baada ya hapo sasa tukakaa baada ya miaka miwili tena mbele, baada ya miaka ile ya nyuma tuliokuwa tunaishi, yule jamaa akaja akaniuliza. Siku hiyo akawa ameniita sasa nyumbani kwake. Unaona? Tukakaa tukawa tunapiga story, akawa ameniuliza, hivi maisha unayoishi unaona yako sahihi? Kutokana na mazoea tuliokuwa tumezoeana sasa akawa ameniamini yani moja kwa moja, kwa sababu hata dawa kumwaga mwaga kwenye duka lake alikuwa ananiamini na nafanya hivyo. Kulikuwa kuna dawa ambazo alizokuwa ananipa niwe na mwaga dukani kwake. Hao anapata wateja wengi. Yani ina maana yeye supermarket yake yeye iwe ndo kubwa kuliko supermarket zingine ambazo zilikuwa zipo pale ndani. Nilivyomwambia bwana, mimi sio kama napenda kuishi maisha haya, unaona? Natamani sana nitoke katika maisha haya, ila nitafanyaje? Unaona? Nimeshaamua kuishi hivi. Akaniambia hapana, hauko sahihi. Nikikwambia kitu nahitaji nikusaidie, utakuwa upo tayari?